Na marais wastaafu Ally Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete leo wameongoza waombolezaji kuuaga mwili wa Balozi Sir George Kahama aliyefariki dunia Jumapili katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu ya figo, maradhi ambayo yalimsumbua kwa miaka 2, na hatimaye kuzikwa leo jijini Dar es Salaam.
Marais hao waliingia kwa pamoja majira ya saa 4 na dakika 14 asubuhi kuashiria kuanza kwa hafla hiyo kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa Mwalimu Nyerere jijini humo, wakitanguliwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiwemo makamu rais mstaafu Dr. Mohamed Ali Bilali, mawaziri wakuu wastaafu Edward Lowassa, Frederick Sumaye, Jaji Joseph Sinde Warioba, Salim Ahmed Salim pamoja na viongozi wa vyama vya siasa akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Balozi Clement George Kahama maarufu kama Sir George Kahama alihudumu kwa miaka 50 ikiwemo awamu tatu za uongozi na alibaki hai yeye na Balozi Job Lusinde wakiwa ndio mawaziri wa kwanza katika baraza la kwanza la mawaziri baada ya uhuru wa Tanganyika mnamo mwaka 1961.
Sana kuwa kutoa pole kwa wafiwa, kutoa pole kwa waombolezaji, kutoa pole kwa Watanzania ambao wameondokewa na mke wao ambaye na hakika walimpenda sana.
Sir George Kahama alikuwa ndio waziri wa kwanza wa mambo ya ndani wa serikali ya Tanganyika baada ya uhuru mwaka 1961. Mwaka 1967 mpaka 1973 alikuwa ndio mwenyekiti wa kwanza ama mkuu wa kwanza wa shirika la maendeleo la taifa NDC. Lakini Sir George Kahama, maraisi Nyerere, Benjamin Mkapa walimtumia katika vikao muhimu kabisa vya Baraza la Katoliki huko Vatican mnamo mwaka 1962. Lakini Sir George Kahama alikuwa mwakilishi wa Tanzania katika mazishi ya Papa John Paul wa pili yaliyofanyika huko Vatican mnamo mwaka 2005. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.